Eneo la Huruma hapa Nairobi linaongoza na idadi kubwa ya nyumba hatari ambazo zimekiuka kanuni za ujenzi na usalama kwa wakazi wanaoishi maeneo hayo. Idara ya ujenzi imetangaza kuwa nyumba zaidi ya 10,000 ziko kwenye athari ya kuporomoka.
Mkasa wa Tassia uliotokea mapema mwezi huu eneo la Embakasi jijini Nairobi ni mojawapo wa visa vya maporomoko ya majengo kutokea nchini hivi majuzi, na pia ni dhihirisho tosha la changamoto zilizoko katika sekta ya ujenzi. Mkasa huo ulisababisha vifo vya watu 10, wengine zaidi ya 30 wakiachwa na majeruhi mbalimbali. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na idara ya ujenzi, nyumba zaidi ya 10,000 nchini ni hatari kwa watu wanaoishi katika nyumba hizo. Jiji la Nairobi linaongoza katika maeneo yenye nyumba zilizojengwa bila kuzingatia kanuni zinazofaa za ujenzi, haswa nyumba za ghorofa.
There's categorization. There is unsafe, there is fair, there is, of course, unsafe, but there are others that are dangerous. Some of them, I know, people are not living in it because notices have been given.
Maeneo ya makazi duni jijini Nairobi ndiyo yaliyodhihirisha ghorofa hatari zaidi kwa maisha ya watu wanaoishi humo. Eneo la Huruma lina jumla ya nyumba 388, Pipeline 65, Umoja ikiwa na nyumba 32, nayo Dagoretti ikiwa na 16, Babadogo 38. Nyumba hizi zote zikibainika kuwa hatari kubwa kwa wakazi wanaoishi humo.
Ensure that this code comes in place to assist, or rather to sanitize the industry. A lot is going on by the regulatory bodies that are really trying to assist, ensure that the building industry is safe.
Idara ya ujenzi sasa imetangaza kuwa serikali inanuia kuchapisha rasmi kanuni mpya za ujenzi, huku hatua ya kubomoa zile zilizokiuka sheria zikipangiwa kuanza tena hivi karibuni. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.